Je, unahangaika kutafuta vioo vya magari? Wasiliana nasi Achman Auto Glass. Ni wauzaji wa vioo vya magari aina zote pamoja na vioo vya bajaji, Bostik na raba. Tunapatikana mtaa wa Sikukuu na Ndovu, Kariakoo, Dar es Salaam. Karibuni sana.
Unga ndani. Ilibidi mimi mwenyewe nicheke. Kaambia mani Bunju, nimekutana huko. Kaambia poa mani Kajole ndugu yangu. Leo umekuja huku pengine Mungu katuunganisha leo.
Mm.
Nikamwambia Ngulego yuko wapi? Ananiambia leo hapo maana shala pana. Nikamkuta kakaa chini kanyoosha miguu, au sio eh?
Mm.
Hichi kichwa kiko hapa kwenye magoti.
Yaani katinga mpaka.
Anavotinga, yani katinga mpaka kile kichwa kakiingiza kwenye magoti pale. Kaambia Ngulego, anambia Ngulego. Ndio nikaenda kumchungulia hivi nikamkuta kweli ndio yeye. Piga begani. Ola we na mjita. Vuga nga. Inuka. Eltini mani Kajole. Kaambia the right mda kwetu. Haubonekani wewe. Nikuona mimi na mda kwetu. Mimi na miabuya ni wa 11 and kuboni mda kwetu. Ambia mimi nikuona man. Alifuni ngoko man kushala NY11. Anambia sasa hivi yeye hapendi kwa NY11.
Mm.
Kamuuliza Bunju umempata wapi huyu ndugu yako? Anambia huyu asubuhi nimekutana naye hapo NY 10. Ndio nimeongea naye, nimwambia mimi nakuja zangu huku, na yeye akasema ana hela tuje wote. Nikakaa kando kama pale, nimeingia na soda yangu Coca-Cola ile.
Kwa gani hiyo?
Coca-Cola 1.5 ile kubwa kubwa ile nimebeba.
Kama five.
Maana unajua kule Manisefu ukinunua mkate tu unakula ndio inakuwa chakula cha mchana. Na usio bwana, mpaka tu ile unaweza kwenda dukani ukanunua rama tu ile kama hii Blue Band za kukamua ile,
Ndio za kukamua zile za pakti zile.
kamua weka kwenye mkate ukigandisha hivi uking'ata nusu yako mkate, siku hiyo ishapita hiyo, umeishika mkononi.
Inakuwa makazi yako shapita.
Sasa naingia mle ndani ndo nawakuta wale ndugu zangu.
Mm.
Mimi nikakaa kwa kando hivi. Bunju naye akaamka pale akaja pale nilipokaa mimi pale.
Mm.
Kaambia Bunju, wewe mbona kila siku ndugu yangu usikii ninachokuambia? Kaambia Kajole mjomba kaning'ang'ania mimi. Sasa kama nikiwa namkataa mpaka anajua itakuwa sio vizuri.
Sio vizuri.
Yani mpaka ajue kama mimi namkataa. Sasa huyu Mani Kajole huyu si ndugu yetu.
Mm.
Wewe unafikiria kama ile ni wa 11 ile au sio bwana?
Mm.
Hivi sisi tulivyoishi na huyu, wewe unafikiria ni wa 11 ile si kama home? Nikamwambia ndio, lakini sasa kuna wakati mwingine ujiepushe naye huyu. Unaona bwana?
Mm. Mm.
Ujiepushe naye.
Naye
Kwa sababu ana matukio, waweza ukaja kukaa naye kama hivi wewe hujui, wakaja wakaingia watu hapa ikawa mashaka, naye kishafanya kitu huko wewe hujui.
balaa.
Niambia poa bwana, mimi nakusikiza maana nikajua nakwambia tena ndugu yangu. Ndio sitavuta maunga nini, lakini nakwambia.
Mm.
Poa bwana Mani Kajole bwana. Shika bwana unga huu hapa. Kaanza kusaga pale, katengeneza mirija yangu. Nikamwita Pusha na akaniuzia gramu 2.
Mbili.
Na ile nilotengeneza pale nikavuta pale pale. Kaambia Bunju, mimi nishamaliza hapa na kuacha bwana. Namsikia Ngulego kainuka. Ah, Mani Kajole. Wafuna kubalega ngapa man. Naambia ya man. Wafuna kubalega kwamba nini Rylands. Ya, wafuna kwamba Rylands, naambia ya. Wewe na Mani Kajole ushala Rylands.
Mm.
Maslam Town wale wanaita town ya Maslam.
Mm.
Maana yake ni Wahindi watupu kule, wote Waislamu.
Eh.
Alafu jua watu wengi wanaotoka huku Gugu letu Kule ndo maeneo wanaokwenda kuombaomba mama wanani wengi wanaenda kuomba kazi, kufua nguo, kusaidia kufanya usafi kwenye manyumba ya wale watu, manake wengi wao wanaoishi ile Rylands matajiri babsefu, so watu ohehae.
Kazi. Mm. Mm.
Yeah. Man Kajole ushale Rylands nda kwetu na maslamu, naambia ya. Hey, man Kajole, make a plan man, we can do the good job there.
Anakwambia
Naambia mimi nifanye plan eti kule tafute kazi nzuri tufa.
tufanye
Nikamuuliza what kind of job? Muslims they got money. Muslims they got plenty money my bro. Abdul, nda kwetu man, Kajole. Make a plan, Abdul, looking for the job man. And when you call me Ngulego, I'm gonna come in with my soldier. Eti ana wanajeshi wa nikimwambia yeye na yeye atakuja na wanajeshi wa.
wake. Mm. Wake.
Sasa unafikiria mkosa akimuita mwenzie mkosa, nyie mko wawili alafu hela iko pale labda randi 300,000 400,000, wanawaueni nyinyi na hela hilo waichukue wao wenyewe.
Mm.
Hawana moyo huo.
Mapuhua.
Sio kujua Ubsefu wewe mgeni hapa, hata tukikuua nani atakuja kuhangaika?
Mm. Kusema we foreigner tu.
Sasa wanakuueni alafu wao ndo mimi nishaona wabongo hiyo imeshawakuta.
Mm.
Nakumbuka nilikwambia nilikuwa na kicha wangu anaitwa Bandeko, aliuawa kwenye godown.
No.
Kumbuki nilikwambia? Huyu aliuawa na Wamalawi.
Mm.
Bandeko aliwachukua, yeye alikuwa anafanya kazi kule kule Google nini Ethron Industry 1, au sio bwana, sehemu kuna godown.
Mm.
Sasa mle ndani kukawa kuna shelf ina hela na yeye anajua.
Mm. Una hela
Sasa ile dili yeye, kwa sababu kulikuwa na wa Malawi fulani marafiki zake sana, akaenda akawatonya wale wa Malawi,
sana wake bana, moja mbili tatu
kuna hivi hivi na hivi, si wabongo ndugu zake akutuambia, akusema yani.
akusema
Basi wakenda kweli kule, wakapanda juu ya ukuta, wakapanda juu ya godown, wakavunja kule juu ya bati, wakateremka ndani.
mm.
Sasa mule ndani kuna mabox yamepangwa na shelf zile ndefu, unajua zile shelf ndefu ambazo zinapangwa hapa, wanapanga hapa, wanapanga tena juu.
Mm. Yeah.
Sasa walipovunja kule wakateremka katika zile shelf ndefu tap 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 mpaka chini.
Attention all gentlemen. Are you tired of searching high and low for the perfect pair of shoes? Look no further. Introducing Kama Borer, your ultimate destination for premium men's footwear online.
Follow us now on Instagram @Kamabora for more updates.
Mpaka chini.
Wamalawi wawili, yeye watatu.
Mm.
Kweli wakenda ndani kule kwenye ofisi wakaikuta ile shelf, wakamenyana nayo, wakamenyana nayo, wamekuja na grenda ndogo kwenye rasketi, wakatafuta switch ya umeme wakachome, wakamenyana na ile grenda mpaka wakaitoa bawaba, wakatia ndimbo
Mm. Mm. Akachomeka. Mm. Akavunja.
wakatoa ile hela, wakamwaga ile hela chini. Sasa yule ndugu yangu mimi, yeye akawa kageuka anaangalia vitu vingine. Basi ile ile ndimbo ile walovunjia shelf alitoa hii moja
Mm. Mm. Chani
tu chini. Wale Malawi wakachukua hela ile yote wakatia ndani ya mfuko, wakatoka wakaenda zao.
mfuko huyo maisha pale pale chini kafa huko alikuwa.
Amekufa.
Aha.
Sasa wale walipotoka pale, au sio bwana,
Mm. Mm.
wakadondokea upande mwingine, lakini mle ndani sasa alamu ilikuwa ishalia, inalia wa wa wa.
Mm. Mm. Mm.
Wale wakadondokea kwingine, mvua kama hivi, mvua inanyesha,
Mm.
na wao wakaondoka na ule mzigo wao. Sasa yule bosi wa pale katika yule godown anakuja asubuhi sasa,
Mm.
bado ile alamu inalia wa wa, akaona kuna nini, akaenda akafungua.
Inalia
Anafungua mara ya kwanza anamkuta mtu yuko chini, kadondoka.
chini pale.
Ndani ya ofisi yake anakuta shelf kule imevunjwa imemwagwa.
Imeshakatwa. Mm.
Sasa huyu alodondoka hapa nani? Mpaka anakuja polisi anageuzwa hivi. Ya! Omari. Yeye alikuwa anamuita Omari. Da! Huyu Omari huyu. Na huyu ndo aliwaleta wezi. Sasa pale pale watu wakawa wameshajua, si watu wenye akili Maalim Seif, ukajua huyu ndo aliwaleta wezi na hawa wezi wamemgeuka huyu.
Wamemuua kaiwa wenyewe wamemuua. Hiyo nakumbuka usha kunadisia hiyo.
Nakumbuka Maalim Seif.
Shakumbuka. Ehe, tuendelee.
Ushaona bwana Maalim Seif. Sasa watu wa kule South Africa hizo ndo staili zao Maalim Seif.
Mm.
Yaani kugeuka kubadilika ni kitu cha kawaida.
Mara moja.
Ndo nikawa namwambia pale Bunju. Yaani usipende kuwa na huyu jamaa.
Mm.
Sasa unafikiria mimi nitampa dili yule ngulele? Siwezi mimi kumpa dili. Eti nije nimpe dili mimi, nije mfano eti ni atole bunduki Mr. Lee aibiwe pale kwake, au sio?
Mm. Mm. Yeah.
Na si ajabu mimi sasa nitakaondoka nao kwenda nao huko, mimi mwenyewe pia watakwenda kunipiga
Mm. Risasi.
kwisha, wachukue wao. Sasa kuna faida gani? Si bora nikae na mtu wangu hivyo hivyo tuishi.
Unafanya ni hivyo hivyo.
Sababu shaona wengi amewatokea Maalim Seif.
Mm. Mm.
Sasa ni bora nikae na mtu wangu tu niangalie maisha, na nikitaka kuondoka nitaondoka na yangu, sio eti ya kumchukua mtu nimlete sehemu amwibie aibe sehemu ile.
Yako
Acha Maalim Seif.
alafu mambo mengine.
Yawe mambo mengine ya ajabu. Shaona Maalim Seif.
Mm.
Basi siku ile mimi nikaondoka kule Guguletu. Kumwambia Bunju, mimi nakuacheni bwana huko NY9. Mimi naenda zangu.
Mm. Nenda zangu bwana.
Bwana Amani Kajole bwana. Ndo anamwambia Bunju bwana, huku bwana kuna mipango, kama hiyo mpango utakuja kukaa sawa, mimi mwenyewe nitakuja kushtua kicha wangu bwana.
Mm.
Mimi najua wewe kicha wangu mvumilivu sana kwenye kazi, alafu hakuna no fear, no fear dream, najua mimi hakuna ndoto za uoga kwako.
Mm. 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 Ni kazi kazi tu
Nikamwambia hilo usiogope ndugu yangu. Sina ndoto za uoga, lakini vile vile sina ubaya huo ulozidi.
tunaishi ulizidi
Yaani mimi najijua mimi mwenyewe. Sasa mpaka mwisho wake Bunju akawa kanipa jina na niita Katili Huruma.
mm. Katili huruma, yaani muuaji mwenye huruma.
Kila akiniona, vipi mjomba Katili Huruma? Naambia poa, mambo vipi? Poa ndugu yangu. Naambia Bunju hilo sio jina bwana. Basi nilipomwambia hilo sio jina sasa, ikawe hilo jina ndo kalipenda kuniita mimi.
Mm. Yaani ndio linazidi kukua.
Basi siku ile niliwaacha, nikarudi zangu mpaka kwa mama yangu.
Mm.
Nikasalimiana naye.
Mm.
Naambia hiyo iplace uambilo man, au kumuona Ubunju.
Mm.
Yaani kama vile anaotea yule mama.
Mm. Mm.
Anaambia hiyo sehemu ulokwenda wewe hujamuona Bunju.
Mm. Anakuuliza.
Nikamwambia nimbonile man, ikona man NY19. Ashala NY19, nikamwambia ashala NY19 man. Atata ma drugs. Aya, atata ma drugs.
Mm.
Uwe pia uyamba kutata ma drugs. Ananiuliza sasa hata wewe unaenda kununua madawa? Nikamwambia no. Mimi niamba kumtengisa msangu man. Yaani mimi nimekwenda kununua bangi. Uyambile kutengisa nsangu. Naambia. Naambia igrand mndana wangu, igrand. Andifuni wewe na uchaye mapilisi man. And drugs andifuni man ukolani. Chaya insangu. Chaya insangu nyinzi chaye man. Anaambia vuta bangi nyingi tu lakini usivute madawa.
Madawa
Kumbe vile ajui, kumbe mimi mwenyewe hapo teja langu junki la kibisa baba.
bonge la junki.
Yaani la junki la kinoma noma.
Mm.
Basi mimi namwacha mama, nampa randi 100.
Mm.
Naambia mama zabunana next week.
Next weekend.
Ukolani nkosi mndanangu, nkosi kakulu man. Andifuni man nawe na ubalegile ngapha bana. 3 months, 2 months andikuboni mndanangu. Uthini man?
Mm.
Anambia miezi mitatu, miezi miwili sikuoni wewe, una nini?
Mm.
Nikamwambia mama ndiyasebenza mama. Ndiyasebenza kolani. Anambia ya.
Sebenza kapula. Moja sebenza mndana wangu. Andifuni lo mtu usikelemu. Atanda kuchonja tu andimfuni lo mtu.
Mm.
Anaambia mimi simtaki mtu skelemu, yani anayependa kuiba hii.
Kuibaiba.
Maana kikosa kuchonja ni kuiba.
Kuiba.
Yani skelemu ni mtu muuni.
Mm.
Umeona?
Kuchocha.
Kuchonja kuiba.
Kuiba.
Kuchonja. Yani unaiba.
Mm.
Mwizi yani, kuwa mwizi.
Mm.
Hapendi mama. Nikamwambia moja mama, nzabonana next week. Anambia mama, nzabonana mndanangu. Natoka zangu pale nakwenda zangu subiri taxi.
Mm.
Sasa nimekaa pale kwenye nini ya taxi.
Mm.
Subiri taxi.
Mm.
Tulia kwenye kibanda.
Mm.
Barabara 3 kwa 3. Tatu zinaenda, tatu zinarudi.
Sita. Mm.
Mara naona ice iko inatoka. Ice custom hizi. Unajua na ice imetoka ya kwanza barabarani.
Custom hizo ya.
Mimi nikajua inakuja pale kupaki. Mara imetoka nyingine, unaambiwa Mwalimu Seif.
Mm.
Ice kwa ice zinafukuza.
Nafukuzana
Mara huyu wa nyuma huyu akaanza kupiga kule kwenye ice ile nyingine.
nyuma.
Na wale kule sasa wanajibu.
Wanajibu.
Bahati nzuri pale nilipokaa pametengenezwa kama kiukuta hivi tofali, yani kibaraza chake ni cha zege kama hichi cha kuegemea, hichi cha huku cha zege.
Yego. Chezege.
Ukisimama ndo unaona mpaka kule nje barabarani.
Barabarani ya. Mm.
Basi ilibidi mimi nikae zangu chini pale kwenye kile kizege.
Mm. Mm.
Sasa baadaye inakuja ice sasa ya kuchukua watu, au sio bwana?
Mm. Mm.
Watu ndo wanapanda mule, wanamuuliza, wanauliza sasa kwa yule dereva yule, mbona ile ice watu wanapigana risasi wale?
Mm.
Yule dereva anamwambiaje, ile ya mbele inaofukuzwa ile imeiba ruti huku ilikokuja Idaville huku sio kwao.
Mm. Mm. Mm.
Ile ruti yake inatakiwa iende zake wanakuita nini?
Mm.
Wanakuita observatory.
Mm.
Na hii nyingine inazunguka pale, inatoka Heideveld inakwenda zake mpaka Cape Town, inarudi tena Heideveld.
Haida vipi?
Sasa wale wamekwenda ile soma ya huku ikaingia kule Heideveld ichukue raia, ndio sababu wanazopigana risasi.
Mm. Mm.
Manisefu hapa, si unaona hapa watu wanaiba ruti na wala watu hawamai.
Ah, hawamaindi.
Lakini Cape Town ukitaka udondoke dereva wa ice iba ruti.
Iba njia sio ya kwako. Lakini unakuta mtu leo anaenda zake Gongo la Mboto, ruti yake ni ya Kimara, anakuja zake na gari yake mpaka Gongo la Mboto, anachukua abiria anaondoka zake.
Lakini sio South Africa. South Africa hiyo ni kitu kimoja hatari.
Wauliwa hapo hapo.
Sasa wewe fikiria, unaona kama ile mwendo kasi kule South Africa kuna mabasi pia makubwa.
Ah. Eh.
Kuna kama pale Cape Town kuna kampuni moja kubwa inaitwa Golden Arrow.
Mm.
Sasa unafikiria mpaka watu wa taxi wanaamua kuunda kibinet.
Mm.